BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. DRC. Hali ya usalama yazidi kuwa tete Goma na Bukavu. Wananchi waombwa kubaki nyumbani na kuwalinda watoto. Kuanza kwa masomo yameahirishwa hadi Septemba tarehe 9 kutokana na tishio la usalama. Wazazi waombwa kuwalinda watoto. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri nchini DRC. Habari kamili. Hali ya usalama katika miji ya Goma na Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imeendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa kufuatia taarifa mpya kuhusu uwezekano wa mapigano makali kutumia silaha nzito. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na viongozi wa kijamii na wazalendo, kwa wananchi wamehimizwa kuchukua tahadhari kubwa kwa kubaki majumbani mwao na kuhakikisha kuwa watoto wao hawatoki majumbani ili kuepuka kuathiriwa na hali inayoweza kuibuka ghafla. Kwa mujibu wa mashahidi wa eneo hilo, hali imekuwa ya taharuki kubwa tangu jana jioni, huku dalili za maandalizi ya mapigano zikiripotiwa kuonekana kwenye vitongoji vya Mwenga na maeneo yanayozunguka Bukavu. Viongozi wa wananchi na makundi ya wazalendo wameendelea kusisitiza kwamba kesho Jumanne huenda vikosi vyenye silaha nzito vikaelekezwa Bukavu kwa ajili ya makubaliano. Kwa msingi huo, wametoa mwito kwa wananchi wote kubaki majumbani na kuepuka kabisa mikusanyiko mikubwa ambayo inaweza kuwa hatarishi. Aidha, taarifa zinaonyesha kwamba kwa sasa kuna mikutano ya hadhara inayoendelea huko Minembwe ambako viongozi wa wazalendo wanaendelea kuhamasisha mshikamano wa wananchi na kuwahimiza kuwa imara katika kipindi hiki kigumu. Katika mikutano hiyo, ujumbe wa tahadhari umetolewa kwa wazazi wakisisitizwa kutowaruhusu watoto kwenda shule kwa sasa, kwani kuna hofu kubwa ya mapigano kuibuka wakati wowote na kuathiri maisha ya raia wasio na hatia. Wananchi wa Bukavu na Goma kwa ujumla wameombwa kutanguliza usalama wao, kuzingatia ushauri wa viongozi na kuepuka vitendo vyovyote vinavyoweza kusababisha machafuko. Wazee wa kijamii wameonya wazi kuwa iwapo hali itachacha, madhara yanaweza kuwa makubwa mno, yakisababisha wakazi wengi kukimbia makazi yao na kusababisha wimbi jipya la wakimbizi katika mikoa jirani. Kwa upande wa viongozi wa mashinani, wametoa tamko kali wakisema kuwa kila mzazi na mlezi lazima awe mstari wa mbele kulinda familia yake. Wameeleza kwamba hali ya sasa si ya kawaida na kwamba lolote linaweza kutokea katika muda mfupi. Wameongeza pia kwamba wale ambao wamesikia tahadhari hii wanapaswa kuifikisha kwa ndugu, majirani na marafiki zao haraka iwezekanavyo, ili kila mtu awe macho na tayari kuchukua hatua za kujilinda. Taarifa kutoka mashirika ya kiraia na wanaharakati wa haki za binadamu pia zimeeleza wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa raia, hasa watoto na wanawake ambao mara nyingi huathirika zaidi katika hali za vita na machafuko. Mashirika haya yameitaka serikali ya kitaifa kuchukua hatua za dharura kulinda raia na kuzuia kuenea kwa mapigano makali zaidi. Wamekumbusha pia kuwa miji ya Bukavu na Goma ni yenye idadi kubwa ya watu na machafuko yoyote yanaweza kusababisha janga kubwa la binadamu. Kwa sasa hali ya taharuki imetanda mitaani, huku wananchi wengi wakionekana kufunga maduka yao mapema na wengine kuanza kuhama kuelekea maeneo wanayoyaona kuwa salama zaidi. Taarifa zinaonyesha pia kuwa baadhi ya familia zimeanza kuhamia vijijini au kujiunga na ndugu zao katika miji mingine kwa kuhofia usalama wao. Ni wazi kwamba hali hii ya mvutano na hofu inaonyesha wazi kwamba mashariki mwa Kongo bado inakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama.
Tishio la mapigano katika maeneo ya Goma na Bukavu limeibua hisia kali miongoni mwa wananchi, huku kila mmoja akiomba kuchukua tahadhari ya hali ya juu. Vyombo vya habari na mashirika ya amani yameahidi kufuatilia kwa karibu kila hatua ya mwelekeo huu wa usalama na kutoa taarifa za mara kwa mara kwa wananchi ili kuhakikisha hakuna anayebaki gizani. Kwa sasa ujumbe ni moja tu: tahadhari, mshikamano na kulinda maisha ya raia kwanza. Wananchi wamesisitizwa kwamba hakuna kilicho muhimu zaidi ya uhai na kwamba ni bora kuchukua tahadhari mapema kuliko kujutia baadaye. Huko huko DRC, katika taarifa iliyotolewa rasmi kwa wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuanza kwa muhula mpya wa shule kulikopangwa kufanyika leo Jumatatu tarehe 1 Septemba 2025 kumeahirishwa hadi Jumatatu ijayo tarehe 9 Septemba mwaka wa 2025. Sababu kuu ya kuahirisha kwa masomo haya ni hali tete ya usalama inayosababisha na uwepo wa waasi katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Taarifa hiyo imesisitiza kwamba iwapo waasi wataondoka katika maeneo yaliyovamiwa, basi hakutakuwa na masomo ya aina yoyote, iwe ni katika shule za msingi au sekondari, za binafsi au za umma. Viongozi wa Wazalendo wametoa tahadhari kali kwa wazazi wote, wakiwataka kuwazuia watoto wao wasitoke majumbani mkwao. Wamesisitiza kuwa walimu na wakuu wa shule, bila kujali taasisi wanazohusiana nazo, lazima wabaki nyumbani hadi pale hali ya usalama itakapokuwa shwari. Wazalendo wameonya kwamba yeyote atakayejaribu kupuuza mwito huu ataweka maisha ya watoto hatarini, na iwapo hali itachacha, miji ya Bukavu na Goma inaweza kushuhudia machafuko makubwa ambayo yatawalazimu wananchi wengi kukimbia na kupoteza familia zao. Kauli mbiu ya ujumbe huu imesikika wazi: hakuna masomo bila amani ya kudumu. Wamekumbusha wananchi kwamba amani ndiyo msingi wa maendeleo na bila utulivu wa kudumu haitawezekana kurejelea masomo kwa watoto wa eneo hilo. Aidha, viongozi wa Wazalendo wameelekeza onyo kali kwa wakuu wa mitaa na mitaa midogo pamoja na mtu yeyote anayeonekana kushirikiana na makundi ya waasi. Wameonya kwamba yeyote atakayebainika kushirikiana na uasi atakosa pa kukimbilia, kwani Wazalendo wameapa kutumia nguvu kulinda raia na watoto wasio na hatia. Onyo pia limeelekezwa kwa mashirika na misingi inayodaiwa kuwa ya baadhi ya wabunge ambao inadaiwa kugawa vifaa vya masomo kwa wanafunzi. Wazalendo wameonya wazi kwamba yote atakayejihusisha na shughuli hizo atawajibishwa mara moja na kwamba hatua kali zitachukuliwa bila kujali hadhi yake. Katika ujumbe huo kumeonekana wasiwasi mkubwa juu ya hatari inayoweza kuwakumba watoto na familia, huku viongozi wakisisitiza kwamba wazazi wasipuuzie tahadhari hii. Wameongeza kwamba wale wote ambao hawatasikiliza wito huu watajiweka katika hatari ya kupoteza watoto wao, kwa sababu hali ya mapigano inaweza kulipuka ghafla. Kwa sasa hali ya taharuki imetanda maeneo ya Bukavu na Goma, huku familia nyingi zikiwa katika mashaka makubwa kuhusu mustakabali wa elimu ya watoto wao. Wananchi wamesisitizwa kuwa wavumilivu, kuwa waangalifu na kutokuchukua hatua zozote ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wao. Kwa mujibu wa vyombo vya habari na mashirika ya kiraia, ujumbe huu wa kuahirisha masomo umetazamwa kama hatua ya tahadhari inayokusudia kuokoa maisha ya maelfu ya wanafunzi na walimu ambao wangepatwa vibaya iwapo mapigano yangelizuka wakati shule zikiwa zimefunguliwa. Taarifa hii ya dharura na imebeba uzito mkubwa kwa kila familia, kila mzazi na kila mwalimu katika mji ya Bukavu, Goma, Mwenga, Minembwe na maeneo jirani. Wito kwa sasa unabaki kuwa mmoja: baki nyumbani, linda watoto wako na uwe macho. Hakuna masomo bila amani. Amani ikirejea, shule zitafunguliwa. Na Hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia mchana mwema.
BMP TV Professional Update.